Tano ya Bwana Ruto kwa sababu ajui kuendesha serikali. Ameleta ukabila, ameleta ubinafsi, ameleta maeneo na akiongea ni kuchanganyisha watu. Juzi anajipiga kifua hata alisoma. Alisomea wapi? Nani aliona akisoma? Tumuliona juu ya magari kila siku. Alikuwa anasoma saa ngapi? Kenya hii Kenya wajinga walikufa. Tunaelewana? Watu wako hai na kwenda mbele na maendeleo ndio tunataka. Serikali ambayo haithamini haki ya wananchi haina sababu ya kutawala. Pia hii ushuru ambayo imewekwa juu, huu mwaka umepita tumelipa shilingi trilioni 1.7 kulipa deni. Kwa hiyo pesa trilioni 1 imeenda kulipa interest, bilioni 7 peke yake ndio imeenda kulipa ile madeni imekopwa. Na ukienda kwa vitabu utapata kwamba wamekopa pesa bila kupitia bunge. Bunge iliruhusu kwamba tukope shilingi bilioni 2.7, lakini wamekopa zaidi ya shilingi bilioni 9. Hiyo pesa ingine lazima watuambie walikopa na ilienda wapi. Mtu wa hapa hatalipa, mtu wa Busia hatalipa, mtu wa Mombasa hatalipa pesa ambayo haikumsaidia. Na nimefurahi ndugu zangu, mshaamua. Na sisi tutawafuata nyuma, vile mmeamua tutawafuata. Asanteni sana na Mungu atubariki.
Asante sana Mheshimiwa Omtatah, seneta wetu wa kutoka Busia. Na seneta wa Busia, ukirudi huko kwenu Busia na urudi huko kwenu Western, ukipata nafasi ya kuongelesha watu wa kwenu, nataka ueleze tu kitu kidogo. Wakati mnakuta mtu anawaambia mulembe, mulembe swa, mulivaramu, musangalile. Mkimalizana hiyo musangalile, mtajua vile sisi tuliambiwa mwadhani ya gosho mambo tumeona. Nataka kwa heshima kubwa sana nikaribishe kiongozi wa
Mimi nataka nitumane na sijui nani atafikisha ujumbe, lakini nitatumana. Wale watu ambao wanaongea na mtu anaitwa William Ruto, nataka kutumana huko. Mnisikie vizuri watu wetu. There are issues that we must never play around with. Maisha ya watoto wetu, we can never play around with the lives of our children. We can take different political positions here. We can do whatever we want to do, but the lives of our children is the future of this country. Mimi nataka niambie Ruto kitu kimoja tu kuhusu watoto wetu. Hii maneno ya abductions and killings of our children at such a time as this, it is wrong before men, it is wrong before God. Na siku moja unaona, unajua unaweza kuona wewe ni mtu mkubwa sana, umekaa mahali, lakini ujue siku moja, siku moja, you will not be on that seat. One day you will not be on that seat. Na hawa watoto wa Wakenya, hawa watoto wa watu ambao unasema ni wakulima wa ndengu, esimu kupanda ndengu ni dhambi. Hawa watoto, these children are precious in the eyes of their parents, just as your children are precious before your own eyes. Yaani vile mzazi wa mtoto ambaye huyo mzazi anapanda ndengu, vile huyo mzazi anasikia kuhusu mtoto wake, it is the same thing that Ruto feels about his own children. Watoto wetu tafadhali, Ruto, take care of our children. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mimi sitaki kuingilia siasa ya Laikipia. I am not qualified to speak about the politics of Laikipia. But I am qualified to speak about Kenyan politics. Kuna kitu moja tumefanya makosa makubwa sana sisi watu. Yaani tumeruhusu mtu ambaye sisi wenyewe, kwanza nyinyi mlichagua, mmeruhusu mtu akuwe every time akishika microphone ni kutukana Wakenya. Mesikia juzi amesema he can never be advised by people who have no PhD. Sasa hii Kenya watu wa PhD hapa ni wangapi? Si wachache sana. Sasa yeye aambiwe hivi, Mawaidha ya mtu ambaye ana PhD kama yeye, na hiyo yake tumeambiwa na Mheshimiwa Omtatah, hata ina tashwishi hatujui imetoka wapi. Asikilize watu wa Kenya na aache kutukana watu wa Kenya. Hakuna haja kutukana watu. Ukisema kuongea, oh, watu wajinga. Ukisema kuongea, oh, watu wenda wazimu. Ukisema kuongea, oh, watu wako na kichaa. Stop it, Mr. President. The last thing.